الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مبطلات الصيام، vyenye kubatilisha saumu. Tuliahidi katika darsa ya jana kwamba kwenye darsa yetu ya leo tutaelezea mambo yenye kubatilisha saumu, au kwa lugha nyingine mambo yenye kuharibu saumu, ikawa saumu imeharibika na haifai tena. Moja katika mambo hayo ni kula, na la pili ni kunywa, na la tatu ni aljimaa, kufanya jimaa. Jimaa imma katika ndoa au nje ya ndoa, vyovyote itakavyokuwa inaitwa jimaa. Inapishana tu katika hali. Ikiwa ni ndani ya ndoa, basi mtu atapata madhambi kwa kuwa amefanya katika mchana wa Ramadhani, na atatakiwa alipe kafara. Na kama ikiwa ni nje ya ndoa, basi fa ithmuhu akad, madhambi yake yanakuwa makubwa zaidi sasa, kwa sababu ni azina, alafu katika mchana wa Ramadhani, kwa pamoja na kafara atalazimika kupigwa haddi shar'an. Kwa hiyo mambo matatu haya ni kwa ijma'i wanawachuoni kwamba yanafunguza. Lakini pia kuna ufafanuzi wa wanawachuoni kuhusiana na vitu gani vyenye kufunguza katika vyenye kuliwa na visivyoliwa. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema muradi wa chakula au kinywaji ni kile ambacho huliwa, ama kile ambacho hakifanywi kuwa ni chakula hakifunguzi. Baadhi yao wamesema hivyo, lakini kauli yao haina nguvu. Kwa mfano, mtu akaokota kipande cha jiwe akakimeza, jiwe haliliwi, kwa hiyo akaokota kijichangarawe kidogo akakimeza. Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema hicho hakifunguzi, lakini kauli marjuh, imezidiwa nguvu hiyo, kwa maana kwamba haina hoja, haina dalili juu yake. Na haki ni ile ambayo kwamba chochote kitakachoingia kitakacholiwa na mwanadamu ni moja ni katika vitu vinavyoliwa vinavyofanywa kuwa ni chakula au vile ambavyo havifanywi kuwa ni chakula, vyote hivyo vinafunguza. Hiyo ndio kauli ya sawasawa. Kadhalika kuna suala la alistimna, mtu kujitoa manii mwenyewe akiwa amefunga. Inna Allaha la yastahi min alhaqi shay'a, Allah haoni haya katika haki kitu chochote. Mtu kujitoa manii mwenyewe katika mchana wa Ramadhani hufunguza, Kwa kauli ya jamahiri ahli ilmi, wengi katika wanawachuoni mutaqaddimina na mutaakhirin. Na iliyo sahihi ni mtu kuacha mambo hayo katika mchana Ramadhani. Ama kwa kuota, mtu amelala usingizini akaota, amelala akaota usingizini kwamba anafanya jimaa, ni mamoja, anzala au lam yunzil, ametokwa na manii au hakutokwa na manii, saumu yake haitabatilika, saumu yake ni sahihi. Kama ikiwa ameota, amelala katika mchana wa Ramadhani akaota kwamba anafanya jimaa, ni mamoja, ametokwa na manii au la, saumu iko, haijabatilika. Katika mambo ambayo yatakiwa yatajwe hapa pia ni kumeza mate. Je, kumeza mate hili linafahamika kwamba kumeza mate hakufunguzi. Na kuna watu wakakaa wanazuia mate akishajaa yatema, aogopa kwamba akiyameza atakuwa amefungua. Lakini kumeza mate hakufunguzi, na hili wala halihitaji dalili kubwa, kwa sababu lau kama ingekuwa yafunguza angeeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Isipokuwa suala ambalo linatajwa na wanawachuoni ni mtu anarundika mate mengi mdomoni alafu anayameza, anarundika, anakaa kama kiasi cha sekunde kadhaa hivyo, dakika mbili hajameza mate, akishakuwa mengi anameza. Nini hukumu yake? Je, anafunguza au la? Kuna wajihi mbili za wanawachuoni katika hili, hasa Shafiia na Hanabila. Wao wanasema iliyo sahihi zaidi katika madhehebu hayo ni kuwa hayo mate yaliyorundikwa kinywani pia hayafunguzi, kwa sababu hakuna dalili iliyokuja kusema kufunguza kwake. Lakini mathalan ikitokea amerundika mate kwenye kinywa chake kisha akayatia katika mkono wake akayala, akayameza, hapo atafungua, atakuwa amefungua. Kadhalika katika mambo yanayoelezwa ni kwa fundi cherehani mathalan, atakapokuwa ameutia mate uzi wake, uzi amechukua akaujaza mate, kisha akaurudisha kinywani, akayafyonza yale mate na akayameza, je, yanafunguza? Alimamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Sharh al-Muhadhab amelizungumzia jambo hili na anasema, qala ashabuna, wamesema wenzetu, in lam yakun alayhi rutuba, ikiwa hakuna juu yake umajimaji, tanfasil, ambao majimaji huo unajitenga, lam yaftur bibtila'i riqihi ba'dahu bila khilaf, hakutafunguza kwa kumeza mate yake baada ya hapo bila khilaf. Yani anauzi mkononi, pengine ameutiatia mate kidogo, lakini yale mate si kwamba ni mengi kiasi ambacho yanaweza kutengana na ule uzi, ni umajimaji tu, kisha akautia mdomoni tena. Nasema hiyo haifunguzi bila khilaf, kwa sababu hakuna kitu kilichojitenga kwa kuingia kwenye kinywa chake. Lakini kama ikiwa amejaza mate mengi kiasi mate yale yanaweza kujitenga, kuna wajihi mbili ya wanawachuoni, wengine wanasema inafunguza, wengine wanasema haifunguzi. Lakini kauli iliyo na nguvu ni kwamba itafunguza, kwa sababu hakuna dharura kwanza kufanya hivyo, hakuna haja. Hii ni tambihi tu kwa wale ambao hufanya hivi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni uzi au ni nguo mtu Ng'ata ng'ata, ameitia mate alafu akayafyonza yale mate. Kuna watu wana tabia ya kula nguo zao, ng'ata ng'ata, kisha ule majimaji ulikuwa mwingi ulikuwa katika mate, katika nguo, anayafyonza anayameza. Ukifanya vile utakuwa umefungua. Kadhalika suala la mabaki ya chakula katika meno, pengine umekula daku usiku, ulipopiga mswaki kuna vitu bado vilibaki. Mchana katika kuchokoa chokoa kwa ulimi hivi ukaona kuna kijinofu cha nyama kimebaki mahali kwenye meno, ukakitoa ukakimeza. Anayefanya hivyo yuaddu muftira, anazingatiwa kuwa ni mwenye kufungua. Na ndio kauli ya Imam Malik, al-Imam Shafi'i na Imam Ahmad rahmatullahi alayhim, na ndio kauli sahihi. Sio kaona kwamba hii ni daku, hii daku wakati wake ushapita, au kaona kwamba hii iko ndani ya meno hakina neno, kwa hiyo haitafaa. Ama katika madhhabu ya Abu Hanifa wanasema haifunguzi, lakini hawana dalili juu yake. Suala jingine inakuja, mfungaji atakapokuwa amemeza kitu kidogo sana, kama vile habba simsim, habatu simsim, amemeza punje ya simsim. Simsim maana yake ni ufuta, Waarabu wanaita simsim, ufuta. Kijipunje kidogo tu, akitwaa kitia mdomoni akakimeza, la yusmin wala yughni min juu, lakini amekimeza na yeye amefunga. Anasema Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, law ibtalaa shay'an yasiran jidda kahabbat simsim au khardal wa nahwihima aftara bila khilafin indana, wa bihi qala jumhurul ulamai. Lau kama atameza kitu kidogo mno kama vile punje ya simsim na punje ya khardal na mfano wa vitu hivyo, punje ndogo kabisa kuliko zote, atakuwa amefungua bila khilafu kwa wanawachuoni. Na hivi ndivyo walivyosema wengi katika wanawachuoni, kwa atakuwa pia amefungua. Lakini je, mabaki ya chakula yaliyoambatana na mate, wameza mate mara ukahisi kuna kijipunje cha chakula, hii inaweza kumtokea mtu. Je, ukikimeza pamoja na mate utakuwa umefungua au la? Al-Imam Ibn al-Mundhir rahimahullahu ta'ala anaelezea kwamba ajma'a al-ulama annahu ala annahu la shay'a ala as-sa'imi fima yabla'uhu mimma yajri ma'a ar-riqi mimma baina asnanihi mimma la yaqdiru alayhi. Wameafikiana wanawachuoni wote juu ya kwamba hapana vibaya juu ya aliyefunga kwa kile alichokimeza katika vile vinavyopita pamoja na mate katika vile vilivyomo katika meno yake ambavyo hawezi kuvirudisha. Yaani hukuweza wewe kukirudisha kusema utakitema, kimepita na mate kikaingia tumboni. Lakini fa in qadira ala raddihi fabtala'ahu amda, ikiwa ameweza kukitoa, kukikataa, yani kukitema, ameweza kukirudisha, lakini akakimeza kwa maksudi, wanawachuoni wanasema atafungua, isipokuwa Abu Hanifa peke yake. Na hivyo ndio sawa sawa kuwa atafungua. Wewe waweza kuona kuna punje ya mchele au kijipande kijisehemu cha samaki au chochote kile au mboga imeambatana na mate, na waweza kukitoa, waweza ukatema, lakini wewe hukufanya hivyo, ukaamua umeze tu moja kwa moja.
Kauli iliyo sawasawa, utakuwa umefungua. Swala jingine ni swala la kuonja chakula. Wanawachuoni kama Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala na Imam Ahmad wanaona kwamba hapana vibaya mtu kuonja chakula akihitajia kufanya hivyo. Anahitajia mathalan kutaka kujua kwamba hiki chakula kina chumvi au hakina, huu muhogo mtamu au mchungu, akaamua kuuonja kwenye ulimi wake, si vibaya. Au atakumlisha mtoto chakula, ataka kujua chakula hiki kina pilipili au hakina, kwa hiyo akakionja kwenye ulimi, la basa, hapana vibaya. Kadhalika ataka kumtafunia mtoto chakula amlishe, maadamu hajameza, la basa, wanasema wanachuoni. Na hiyo ni kauli pia imenukuliwa kutoka kwa Ibn Abbas, ana kauli kama hiyo. Kibaadhi ya wanachuoni wanalichukia hilo kwamba si vizuri mtu kufanya hivyo. Tayib, nini hukumu ya kutafuna al-luban, vitu kama vile Big G mathalan, na ndio mashuhuri, pamoja na kwamba Big G ni moja katika aina ya vitu vya kutafuna, ubani wengine wakaita. Kwa hiyo umefunga ukawa watafuna, nikana mchana kutwa watafuna. Kuna hali mbili: ikiwa hicho unachokitafuna kina kipande chochote ima cha utamu au uchungu ambacho kinatengana na hicho kinachokitafunwa kiasi ambacho chaweza kumezeka, basi itakuwa ukimeza kile unachokitafuna itakuwa saumu yako imeharibika. Kwa mfano kama vile Big G na utamu, utaitafuna mpaka unafika wakati ule utamu waisha. Umekwenda wapi? Kwamba umeumeza, utakuwa umeumeza na saumu itakuwa imeharibika. Na wamepitisha kuharibika kwa saumu hiyo kundi la wanawachuoni akiwemo al-Imam Ibn Qudama